Na ndivyo ambavyo wananchi watakiwa tupatiwe, kwamba fursa nyingi wananchi hawazitambui, lakini tunapokutana katika mafunzo kama haya ni rahisi wananchi kujua mafunzo yaliyopo, biashara zilizopo. Na ukitaka kumwezesha mwananchi, nafikiri anatakiwa awezeshwe kimaisha, awezeshwe kwenye biashara, mikopo, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukienda kwa wananchi, changamoto kubwa kabisa ni mitaji. Uongo jamani?
Ni kweli.
Sasa suluhisho la mitaji nafikiri mmepatiwa, kwa hiyo kazi kwenu. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona na tumekiona hata katika bunge kwamba mama yetu hataki wafanyabiashara wasumbuliwe, na hasa na TRA.
Ni kweli.
Na mliona hata sisi tulipokuwa bungeni, changamoto tulikutana na wananchi kwamba tunakuwa ngumu, tunagasiwa, tunafanyiwa hivi, tukalalamika sana. Mama akasikia kilio, akasema ninaomba wananchi waelimishwe jinsi wao wenyewe waone umuhimu wa kulipa kodi. Na tumeona sasa hivi mambo mengi sana, kwa mfano kuhusu barabara zetu. Tena kwa wakati tumelalamikia kuhusu barabara za vijijini, tayari milioni 500 zikatolewa, hata tujapitisha bajeti, ziende kwenye majimbo yote ili barabara zote za vijijini zipitike mwaka mzima. Manake tuliona wafanyabiashara hasa wakulima wadogo wadogo wanapata shida, wanafanya biashara kwa shida, kilimo kinakuwa mazao hayafiki kwenye soko kwa sababu barabara hazipitiki. Lakini kumekuwa na vifo vya kina mama na watoto kwa sababu barabara zile hazipitiki. Kwa hiyo kabla hatujamaliza bunge tayari mama akasema nataka milioni 500 ziende katika wilaya zote, majimbo yote, barabara zipitike. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo tumevipitisha katika bunge hili kumrahisishia mwananchi, ili mwananchi mwenyewe aone na yeye mwenyewe awajibike kulipa kodi bila kusuluhishwa au bila shuruti, ili maana bila kodi hatuwezi kuendelea. Nchi zote zilizoendelea ni lazima mwananchi awajibike mwenyewe, aone kwamba anatakiwa kulipa kodi. Lakini vile vile, kwa mfano mimi nishapata bahati nikaenda China. Tumeona wenzetu wa China wanapata pesa nyingi sana kutumia viwanda vidogo vidogo. Na hatuwezi kuzalisha viwanda vidogo vidogo kama hatuna biashara kama hizi. Tukishakuwa na biashara na mikopo ambayo inakopesheka, tukifungua viwanda vidogo vidogo, tena viwanda vya nyumbani, small industry, ambazo zitasaidia hata ajira kwa vijana, ajira kwa sisi wenyewe kina mama. Kwa hiyo itatusaidia kwamba wananchi wengi watakuwa wanajiajiri, lakini pia wanalipa kodi, na ndio mambo yanakwenda. Viongozi mlioko hapa ambao ndio mmetoa hii semina, mimi niwapongeze, ambayo natoka kwenye ofisi ya Rais, na kwa kweli tutolee salamu kwamba Wanairinga tunashukuru na tunaamini kabisa haya mnayoyatoa, mtakaporudi baadaye mtakuta mambo yamebadilika, kwa sababu watu wanaelewa, watu hawajui niende wapi nifanye nini. Na bahati nzuri nimekuta kuna maswali ambayo hata mimi mwenyewe nimepata elimu. Mimi ni mkulima, nalima nyanya, nalima vitunguu Kiwele tu hapo, lakini tulilalamika sana kwa ile barabara, tulikuwa tunashindwa kupeleka masoko mazao yetu shambani. Lakini sasa wakati tukiwa bungeni barabara sasa hizi inapitika. Jana nimeenda dakika 15 tu nafika Kiwele, na ndivyo ambavyo wananchi wanataka. Kwa hiyo mimi nisiwe msemaji sana nikawapotezea muda mwingi, lakini mimi niwapongeze sana kwa elimu mlioipata. Itumieni na mheshimuni mtu anayewapa sana, mtu anawapatia elimu, kwa sababu hii elimu itakusaidia wewe na kizazi na watu wote. Na tunaamini kabisa mliopata leo hii mtaenda kubadilika na mtabadilisha na watu wengine.